9 anasema, na staajabu kwa kuwa mna aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Kumbe kuna injili ya namna nyingine. Mstari wa 7, wala si nyingine lakini wapo, ndio ile swali uliloniambia, wala si nyingine lakini wapo watu wawataabishao. Kuna watu wanataabisha watu. Kuna watu wanasema ni wahubiri lakini wanajijua sio. Wala si nyingine lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mwokozi. Lazima tubaki na concept hiyo. Mahali kokote unaposema hatuokoki leo, tutaokoka siku ya mwisho, wakati Biblia inasema wakati wa wokovu ni sasa, eneo hilo likimbie. Usitafute chochote hapo, utaangamia. Utaangamia mchana kweupe. Wakorintho wa pili 6 mstari wa 2, Biblia inasema, Wakorintho wa pili 6:2, kwa maana nasema wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama siku ya wokovu ni sasa. Mtu akikwambia tutaokoka siku hiyo ya mwisho, sisi hapa haiwezekani kuokoka, kimbia kanisa la namna hiyo. Hilo linatuleta kwenye kipengele cha 5, tabia mojawapo ya mtu mwenye haki. Tabia mojawapo ya mtu mwenye haki. Hilo tunaangalia katika Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19. Tabia mojawapo ya mtu mwenye haki. Naye Yusufu mumewe, Mathayo 1:19. Naye Yusufu mumewe, mumewe Mariamu maana yake. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Yusufu kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki. Moja ya Mungu anatufundisha hapo sifa ya mtu mwenye haki, huwa hataki kumwaibisha mwenzake. Nimemfumania mke wangu, ni kweli katenda kosa, sitakuwa na sababu nyingi za kutaka kumtangaza kwamba jamani huyu hana lolote, namuitia na wakwe na nini, vyovyote vile, namuitia na ukoo mzima kwamba jamani nimemfumania kabisa kabisa. Ni muhimu tufahamu Mungu wetu aliyeumba mbingu na dunia hana tabia ya kuaibisha watu. Na kuhakikishia, ukitenda dhambi mpaka ikafika ngazi ya kuaibishwa, maana yake ulionywa mara nyingi, alikuonya mara nyingi, hutaki kusikia. Juzi juzi ulinipa shuhuda, ukasema ulikuwa unavuta sigara ukataka kuiacha kwa sababu familia inateseka, lakini ukamwambia jamani, familia yangu mimi nifanyaje? Nimeacha sigara.
Kumbe nilikupa nani? Nilikupa mstari uliuacha eh?
Ulisema yeah. Ehe. Lakini kumbe ulikuwa hujaacha.
Nilikuwa sijaacha.
Umenielewa hapo? Kwa hiyo ukawa unaiba kwa, umeelewa?
Kaja kuniaibisha.
Ukawa unaibia kwa siri, siku isiyo jina, ukakutana na mkeo uliyemwambia kwamba nimeacha. Tena ulikutana naye uso kwa uso ukiwa unavuta.
Face to face na nimeweka mdomo, ningekuwa nimeweka huko ningetupa. Alafu kwenye uwanja. Tena ingekuwa kama huku unasema nitajificha. Kwenye uwanja wa mpira katikati, na arudigi muda ile, anarudi jioni, na mimi nimeenda mida ile kutembea kwenye shughuli zangu. Najua huyu sina wasiwasi, napiga sigara yangu. Kwa hiyo sigara kawaida, kama ukiwa unatembea uweze kwa kaa umeweka hapo. Sana sana utapiga rudisha mkono. Sasa ndio nilipokuwa na pap na huyu huyu hapa. Akasema
Yaani umeweka hapa ndo anatokea. Ndivyo alivyo Mungu wetu.
Sawa sawa.
Mtu anapofanya dhambi, Mungu humuonya yeye na mtu huyo sirini. Mwambie acha hiyo haifai. Anang'ang'ania, anang'ang'ania, anang'ang'ania. Atamuonya mara kadhaa. Siku isiyo akiona huyu ni mkaidi, ndo anakuweka peupe kwa watu. Nabii mmoja Daudi, nabii Daudi mfalme alifanya uzinzi na mke wa mtu mmoja anaitwa Huria. Alipokuwa amefanya uzinzi, sasa kwa siri, anajua hakuna mtu ambaye anajua. Sasa Mungu akamtuma nabii wake, nenda kamwambie Daudi, kamuonye kuhusiana na dhambi. Ni wawili tu, Nathan na nabii Nathan na Daudi tu, hakuna mtu mwingine ambaye anajua. Ni sirini.
Hiyo ni Samuel wa pili sura ya 12. Muda wetu hauwezi kutosha sana kusoma mistari yote. Ni sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Tunamwona huyo Nathan anamuonya. Kumbuka nyakati za Agano la Kale, nabii ndio alikuwa sauti ya Mungu. Yaani nabii akisema ndio Mungu kasema. Mungu alipomwambia Hezekia kwamba utakufa hakika, ilikuwa ni Mungu anamwambia utakufa. Kwa hiyo labda nisome kwa haraka Samuel wa kwanza wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 10, kwa haraka sana. Ndipo Bwana akamtuma Nathan aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana-kondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye na pamoja na wanawe hula sehemu ya posho lake na kukinywa kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja alipofikia yule tajiri, naye akaacha kutoa mmoja wa kondoo zake mwenyewe na mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwanakondoo wake akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule. Akamwambia Nathan, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa. Mstari wa 6, naye atamrudisha yule mwanakondoo mara 4 kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Mstari wa 7, basi Nathan akamwambia Daudi, wewe ndiye mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na Yuda. Na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongeza mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Muhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako, nao umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani kwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mke Uria Muhiti kuwa mke wako. Wanaambia na hawa wawili. Kwa kadiri unavyozidi kuwa mkaidi, sasa analieka peupe. Miaka kadhaa iliyopita, mwaka 2007, nakumbuka kuna mhubiri mmoja, sitaki kumtaja kwa jina, maana kuna jambo fulani nime ndani mwangu nimeonywa katika kulizungumza jambo fulani, kwamba huyu kulikuwa na mhubiri mmoja maarufu anaonekana kwenye vyombo vya habari. Huyu mhubiri maarufu, yani ndani mwangu ilikuwa inaniambia, sura ilikuwa inasomeka kwamba huyu analewa. Yani nikimwangalia hivi, mbona huyu kama ni mlevi kwenye TV hiyo, mbona kama huyu ni mlevi? Lakini sina uhakika kwa sababu siwezi kuzungumza, sikuwa nazungumza. Sasa miaka ikatoka, miaka ikaenda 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 ikaenda. Miaka ilivyoenda, tukaona kwenye vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, kalewa sijui ni kangara, sijui kalewa nini, kalewa vibaya, anamtishia mtu kumuua, kwamba wewe ningekuwa na bunduki mimi ningekuua. Lakini chombo cha habari kinasema huyu amepimwa, ameonekana ana kiwango cha juu sana cha alcohol, cha ulevi. Lakini mimi nilianza kumuhisi muda mrefu kwamba huyu ni mlevi. Pointi yangu ni nini? Inawezekana wakati namuhisi ilikuwa ni kweli, inawezekana ilikuwa ni kweli. Hapo katikati inawezekana Mungu amemuonya sana, na kwa sababu amekuwa sikia, ameamua kumweka peupe hadharani, dunia yote ijue. Kwa Mungu huwa hamdhalilishi mtu, mwenye haki huwa hamdhalilishagi mtu. Nimemfumania mke wangu, sitamdhalilisha, sitamdhalilisha. Nitamuonya mimi na yeye kwamba ulichokifanya sio sawa, usifanye tena jambo hili, sio sahihi. Nitakuwa kimya. Kwa hiyo ni dalili mojawapo ya mtu mwenye haki. Kwa hivyo, je, umefumania utamwacha mke wako? Yani
Huko vitabu vinasema usimwache.
Biblia inasema usimwache, hamna kuacha.
Au muache ndio uende motoni baadaye.
Kama unamwacha, maandiko yanasema ukae usioe, yani ukae hivyo hivyo mpaka Yesu anarudi. Subiri yule afe ndio uoe mwingine. Na hata kama unamwacha bado unakuwa na kesi, kwa sababu kama unamwacha moyoni umemsamehe, Kama hujamsamehe, maombi yote unayoomba hayawezi kusikilizwa na Mungu. Lazima usamehe.
Lakini sasa mchungaji, hapo mbona kama kuna sheria nyingine ambazo, kwa mfano mimi nimeshakwambia sina kumbukumbu sana ya maneno, lakini kuna maneno fulani nakuwa nimekariri hata kama yamemaliza miaka kwenye kichwa changu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa mfano Yesu walimletea mwanamke aliyezini.
Yohana sura ya 8.
Ehe. Kwa sababu sheria ya kule ilikuwa kwamba mwanamke akikamatwa anazini ni kupigwa mawe mpaka kufa.
Kufa.
Yaani ni sheria, ni kama sasa hivi sheria iliyopo. Kwa mfano ukiua si ufanyeje, si sheria zipo, maana ya sheria sasa sheria ipo, yaani ukienda unakosa likakubalika.
Ukiua kwa bahati mbaya unafungwa miaka 7, sijui miaka mingapi. Sawa.
Kwa hiyo huyu 100% alikuwa na kosa lile.
Yule mzinzi, yule aliyefumaniwa alikuwa anakosa kabisa.
Alikuwa na kosa lile.
Analo kabisa kosa, ndio.
Lakini sasa ukaona nani atakayetoa judgment yake ni Yesu. Wakambeba mwalimu, kumleta huyu jamaa.
Sawa.
Amefanya lile la kupigwa mawe, sasa ndio hatua yake inayofuata kufuata.
Sawa.
Yeye alichowaambia, aliwaambia asiye na dhambi aanze.
Asiye na dhambi wa kwanza kumtupia jiwe.
Kila mmoja akakimbia akaondoka. Hapo sasa mbona sheria waliipindisha iliyokuwa inasema hivi?
Yesu aliipindisha. Ndio, si ndio anamaanisha hivyo?
Kwa sababu Yesu alitoa judgment ya siku hiyo.
Haya, majibu ni haya yafuatayo. Katika Agano la Kale ni kweli, kwanza walipewa sheria kwamba mtu akiwa na nani amezini kama hivyo akung'utwe mawe. Ni kweli, wala sio uongo, ni kweli kabisa. Maandiko yanasema hilo agano ambao walipewa la kale, maana yake agano hilo la kale la sheria hizo, wana wa Israeli hawakuweza kutunza sheria zake. Kwa Mungu akaahidi ataleta agano jipya. Yeremia sura 31 mstari wa 31. Yeremia 31:31 inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambao agano langu hilo walilivunja. Ingawa umeona hiyo point?
Okay. Sawa, nimeshaelewa hapo. Hapo hata sikuenda mbali, nimeshaelewa.
Kwa hiyo linaletwa agano jipya na mjumbe wa agano jipya ni Yesu Kristo.
Kwa hiyo ina maana wengi wanaotumia agano la kale wanapotea.
Ni kosa kabisa. Yaani ni mfano wa hivi, labda nikufafanulie namna ya kufanya kazi katika agano jipya na la kale inafanyaje kazi. Inaenda hivi kwamba katika agano la kale Yesu alipokuja, anapoleta agano jipya, kuna sheria ambazo alizivunja, alisema hizi nazifuta kabisa, alafu zile alizoziacha zitaendelea kufanya kazi. Nitatoa mfano. Kuna sheria nyingine alizikaza zaidi. Mfano, sheria ilisema usizini. Kutoka sura 20 mstari wa kwanza mpaka 18 nasema kuna amri 10. Sheria inasema usizini. Yesu sheria ya usizini aliikaza zaidi. Kule alisema usizini, ukizini ndio una dhambi. Yesu alisema hata ukitazama tu katamani unayo.
Ndio.
Aliikaza zaidi. Hiyo ni Mathayo 5:27. Aliikaza zaidi. Haya. Mtu akasema jino kwa jino. Mtu aking'oa jino naye ang'olewe. Ng'oa jicho naye ang'olewe. Yesu akasema usishindane na mtu muovu. Msamehe huyo ili ufanane na Baba yenu aliye mbinguni.
Kwa mfano mchungaji, hapo hapo kwenye kusamehe au kwenye kumfanya mtu alichokifanya, kuna sheria ambayo inasema kwamba nasikiaga kwenye vyombo vya habari na sehemu mbalimbali, na tangu nakuwa nisikia kwamba huyu atanyongwa, kesi yake ni ya kunyongwa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Hivi anayemnyonga ni Mungu?
Kwanza leo niweke sahihi hapa, ninyoshe hapa. Biblia inasema viongozi hawa, yani kwa maana ya viongozi wa serikali, hawa viongozi wote wenye waliopewa mamlaka, sio mbunge. Mbunge sio kiongozi, sio yani atokani na Mungu. Tuanzie hapo. Ila rais na yani wale wote ambao wana mamlaka ya kuamua mambo. Mbunge hana mamlaka yote. Mbunge anachangia, uchangi wake unaweza ukatupwa nje. Lakini rais, unazungumzia rais, makamu wa rais
Kwa sababu maana ya tena, usiende kwenye makamu, maana ya kutoa idhini la kunyonga ni rais anasaini pale.
ni sahihi.
Jaji ameshasema, rais anaweza akakataa au akasaini pale.
Sawa.
Akisha saini pale, anayemnyonga sio rais, Yes, amesaini kwamba okay.
Sawa. Sawa.
Sasa utekelezaji Anatekeleza mwingine.
Anatekeleza mwingine. Sawa.
Mimi swali langu lilikuwa hapo hapo. Kama anatekeleza mwingine ambaye amesurutishwa na mwingine.
Sawa.
Kwa sababu uangalie mlolongo ulivyoenda.
Ninakuelewa vizuri.
Jaji amehukumu. Ili yule adhibitishe mkubwa wenye mamlaka.
Anyongwe.
Na tunani mamlaka, tuheshimu mamlaka zilizopo.
Sawa kabisa.
Vitabu vinavyosema.
Ndio Warumi 13.
Tuheshimu mamlaka zilizopo. Kwa hiyo mamlaka imesema kwamba Rais nani mama huyu anyongwe.
anyongwe. Sawa.
Je, rais hanyanyuki kwenye kiti kwenda kunyonga?
Ni sahihi.
Wanamuweka fulani anyonge. Sasa huyu aliyenyonga hajatenda dhambi ya mauaji?
Swali zuri na nitajibu kwa maandiko mawili hapa, kama nitazidisha nitazidisha. Warumi 13:1 mpaka mstari wa 5. Inasema kila mtu na itii mamlaka iliyokuu. Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kila mtu na itii mamlaka iliyokuu. Kwanza hilo ni agizo. Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Tunaanzia hapo. Yaani hata leo akitokea dikteta kapindua, ujue karuhusiwa na Mungu. Yaani Mungu ndo karuhusu awepo. Na kwa nini inakuwa hivyo? Mungu huwa anafanyaga hivyo kwa sababu ya watu waliopo. Kuna wakati Mungu anaruhusu jitu fulani katili kwa sababu ya watu waliopo. Si unanielewa nikisema hivyo? Yaani kuna mtu mwingine, kuna raia katika vizazi fulani kwamba akitokea mtu wa ewala etuli hawatasikiliza. Inabidi sasa nimlete kamanda hapa. Kwa anamleta mtu kwa ajili ya kunyoosha hiki kizazi. Tuko sawa? Ni kama Nebukadreza. Sijui kama unajua Nebukadreza katika Biblia anamwakilisha shetani. Lakini Biblia inasema, Mungu anasema Nebukadreza ni mtumishi wangu. Hebu waza hapo. Mungu anasema Nebukadreza huyu nyinyi ambaye anaonekana ni sura ya shetani muovu, huyu mtumishi wangu. Kwa nini alimuita mtumishi wake? Kwa sababu alimtumia kwenda kuwanyosha wana wa Israeli. Alienda akawateka Israeli wote akawapeleka utumwani miaka 70. Kwa nini? Waisraeli walikuwa wanaabudu miungu, Mungu aliwaambia msiabudu. Amewaonya wewe, ameonya wasikii. Kameza sikiliza. Wewe mtumishi wangu nenda teka wale. Kateka wote, peleka utumwani. Walipata mateso yasiyokuwa ya kawaida. Walipokuwa kwenye mateso wote wakageuka wakamgeukia Mungu. Kwa nini wamemgeukia Mungu? Kwa mateso ya nani? Ya Nebukadreza ambaye sasa Mungu anasema ni mtumishi wangu. Anakuwaje mtumishi wake? Amefanya kazi yake. Sasa iko hivi, kuna watu Mungu anataka kuwaondoa duniani. Anawaondoa kwa mtindo gani? Wako wengine atawaondoa kwa ajali, wako wengine atawaondoa kwa malaria, wako wengine atawaondoa kwa kunyongwa. Jamani, mnanisikia ninachokizungumza? Sasa nifafanue hapa, nimalizie mstari. Maana wengine hapo bado kuna doubt vichwani. Kila mtu anaitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu. Yaani Mama Samia hapa ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu. Yaani usijali kwamba anafanya mabaya au anafanya, yaani kuna mambo ambayo Mungu amemweka afanye kwa matakwa yake, hayo ndio anamwakilisha utumishi kwa hayo, sio mengine. Sio, ninaeleweka hapo? Akiwa anafanya mabaya hawi mtumishi wa Mungu kwa kwenye kona hiyo ya hayo mabaya. Katika yale ambayo Mungu ameyakusudia anakuwa mtumishi wa Mungu kwenye hayo. Niko sawa? Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana huchukui upanga bure. Yani hachukui bunduki bure, hachukui mabomu ya machozi bure. Ndio tafsiri yake. Hachukui upanga bure. Nyakati za zamani silaha zilizokuwa zinatumika ni hiyo upanga, mikuki na kadhalika. Hachukui upanga bure, hachukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizae kisasi. Umesikia hiyo? Amlipizae kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Analipizwa kisasi. Ameua, anakiwa alipizwe kisasi. Nani aliyesema hayo? Ni Mungu. Amemweka nani ya kumlipizia kisasi? Mwenye mamlaka. Kwa hiyo mwenye mamlaka kwenye kesi hiyo hana hatia, kwa sababu aliyeamuru ni Mungu.
Mlolongo ukaja kukufikia wewe, wakaenda kukunyonga.
Hamna hatia kwa sababu aliye
Shida. Wewe ametumwa na mamlaka.
aliyeamuru, isipokuwa kosa linaingia kama amefanya kitu ambacho sio Mungu aliye. Yaani kwa maana unanyongwa kwa hila, unanyongwa sio sawa, hujaua kweli, hapo hapana.
Lakini sasa hapo sasa hapana itakuja mimi wameshaniua. Hiyo hapana mchungaji.
Ndio.
Iko hivi. Tena hapo ndo tena umenirudisha nyuma. Ulikuwa umeshanielekeza. Iko hivi. Na tunaheshimu mamlaka.
Sawa.
Sasa makosa yanarudi vile vile. Huyu Samia mpaka saini anaheshimu cha jaji.
Sawa.
Na ushahidi na nini uliotoka nyuma huko. Lakini kumbe walioanzisha hili ilikuwa ni hila.
Sawa.
Haya, mimi walionifanyia hila ndio naenda kwenye kitanzi. Unaona nilivyoteseka bure. Kwa hiyo mimi yani hapo nimepata hasara tu basi. Hawa watapata adhabu na wenyewe hawa ambao wamenihukumu kwa hila kuanzia huku chini.
Yes. Kama wamefanya kwa hila nao hukumu yao ipo. Nao hukumu yao. Mungu ni Mungu wa haki.
Au nitakapokuwa na nyongwa sitaumia. Sina makosa, Mungu ndo anajua. Kweli kabisa sina makosa. Walinyonge kuninyonga lakini siumii.
Sasa kwenye kuto kuumia, jibu ni hili.
Sawa.
Jibu ni hili kwenye kuto kuumia. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Ili usiumie, sifa inatakiwa iwe hivi: uchungu wa mauti ni dhambi. Maana yake, ili usikie uchungu wakati wa kufa uwe na dhambi.
Pastor, nitakuwa na swali.
Narudia tena, Uchungu wa mauti ni dhambi. Na mimi niliwahi kupewa ufunuo. Huo ni ufunuo nilipewa mimi. Ufunuo gani? Mtu mmoja aliwahi kuimba akasema, akatunga wimbo miaka karne ya 17 18, akaimba wimbo huyu ambao tunaimba kwenye tenzi. Unasemaje? Kifo na kaburi ya viumi, nili peke yangu kaa nami. Ufunuo aliopewa huo na mimi niliupata. Niliupata hivi. Watu wanahubiri Injili wanaenda nchi za mbali, nchi zinazokataa Ukristo, na wako watu wanakatwa vichwa kule. Mimi nilipewa ufunuo huu. Sasa huo nilipewa kama mwingine naye afunuliwe. Yaani siwezi kutoa ushahidi sasa wa kimaandiko, ninaoanisha na andiko hili kwamba wakati mtu anataka kwenda kuuawa kwa ajili ya imani, mara nyingi wakati anakwenda kunakuwa na mahubiri mengi ya shetani kwamba kana tu imani alafu akuachie, utaenda kuendelea na imani mbele. Lakini ukikana alafu ukauawa ndio umepata hasara milele. Lakini wakati umesema mimi potelea mbali, lolote na liwe, kama kufa na nife, niko tayari kufa. Wakati unakwenda kuuawa, ufunuo niliopewa katika mazingira, utafunikwa na nguvu za Mungu, utafunikwa na utukufu wa Mungu ambao utakutoa kwenye hali ya uchungu wa mauti hiyo. Ndipo saa andiko hili nililofunuliwa linasema uchungu wa mauti ni dhambi. Maana yake ili usikie uchungu wakati wa hiyo mauti uwe na dhambi.
Hauna dhambi.
Uchungu huwezi kuwa nao, na ndio maana wako watu wakati wa kufa. Wengine kama umewahi kushuhudia watu dada anacheka.
Kwa sababu nimejia hapo mimi.
Wako
Yaani kuila ndo imekuja kuniganani.
Sasa mpaka nilitaka kuongea nimeshasahau sasa. Yaani ni kwamba kama unakufa ukiwa hujaokoka utaumia tu. Maumivu lazima uwe nayo. Sasa utapata maumivu. Lakini nimekumbuka nilichotaka kusema. Watu wengi kama umewahi kushuhudia watu wanaotaka kufa wakiwa wenye wameokoka kweli, maisha yao ni safi. Wengine wanaaga kabisa. Wengine wanaaga kabisa. Jamani, mimi nawaaga, najua safari yangu imeshafika mwisho, sasa mimi nakwenda. Anaaga. Na wakati mwingine wengine wanasema, unaona kama kuna watu wanaongea nao. Kumbuka mtu anapokufa mtakatifu huwa anakuja kuchukuliwa na malaika. Kumbuka Luka sura ya 16 mstari wa 19 mpaka 31, yule tajiri, yule maskini Lazaro alichukuliwa na malaika akapelekwa mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Kwa hiyo mtu anaweza kuanza kuona malaika kabisa. Wengine wanakuja wanamwambia, bwana, tumekuja kukuchukua, kwa hiyo jiandae. Kwa hiyo anaweza kawa anaongea nao. Nyinyi sasa sisi hamuoni. Unaona malaria imepanda kichwani.
Baba kwangu pale Mbagala. Anakaa ubarazani. Sasa nikiwa kule shambani naona kama anaongea na watu fulani. Yaani kama wanaelekezana fulani. Nakuja anasema baba amekuwa chizi. Naenda. Baba, mbona unaongea peke yako? Anasema siongei peke yangu. Na ninaongea nao. Nikasema wako wapi?
Wewe huwezi ukawaona, lakini mimi nawaona.
Sawa.
Sasa hilo nalo liongea, kumbe mtu anaweza kawa anaona vitu kwenye kichwa.
Yes. Si, wakati mtu anaanza kutoka anaanza kuona ulimwengu mwingine. Yaani inakuwa ni kama nusu kwa nusu huku. Yaani huku yupo mnamuona yupo na huku kama yupo anaanza kuona. Kwa hiyo wengine anaanza na anaaga kabisa, anajiweka vizuri, hebu nifunike vizuri, anaondoka. Bibi yangu mimi wakati anataka kufa, alipolala asubuhi akasema, yani kule napokwenda napatamani. Yani nachelewa. Yani anatamani kwenda. Unaweza kuona. Kwa hiyo jioni ilipofika akalala, tukajua tu amelala, amejifunika. Ndio kwa heri. Ila mtu wakati anakufa mwenye dhambi, nisikilize. Mwenye dhambi anakukuruka kama kuku aliyechinjwa afu akaachiliwa.
anavilinguka,
Kwa nini? Anasikia uchungu usiokuwa wa kawaida. Sikia maumivu yasiyokuwa ya kawaida. Tuko sawa? Ila hii ni tofauti, nizungumze, hii ni tofauti kwamba mtu hata kama mtakatifu akifa kwa kupigwa risasi, maanake kifo kimeondolewa kwa ghafla, ile uchungu, kwa sababu tu ni kama hata kidole ukikikata kidole hivi ukiachia kinarukaruka. Si nimeeleweka? Kwa hiyo haimaanishi sasa mtakatifu ambaye ameuawa kwa kupigwa risasi, amekatwa kichwa, akipaparika maana yake anaenda motoni. Hapana, sio maana yake. Nazungumzia huyu ambaye amekufa katika nature tu ya kawaida, akipaparika ujue ni alama mbaya. Aliyekufa katika namna ya kawaida akiwa katika utulivu ni alama nzuri.
Kama nani? Kama mwizi kwa mfano. Wewe mchungaji hapa unaweza kuwa na biashara duka au duka, biashara yoyote ya maana tu.
Sawa.
Huu ulimwengu tunakoishi ndio hapo mimi ninapokuja kuangalia Mwenyezi Mungu kweli anisamee, ila tufike pahala na vitu tunajiuliza. Wewe una biashara yako, wewe ni mtakatifu.
Ndio.
Simaanishi kwamba mimi nakuhukumu kwamba wewe ni mtakatifu au sio mtakatifu, Mungu ndiye anayekujua.
Haina shida.
Sasa wewe umefunga biashara na unajiamini 100% biashara yako haina rongorongo, haina nini, biashara haina yoyote.
Sawa.
Wezi wanakuja, wanavamia, wanapiga, wanakuua na mali wanachukua. Wewe umekufa na wale wanaenda wanafanya biashara hiyo hiyo ya kwako wananemeka. Sasa huyo Mungu kwa nini aruhusu hilo?
Sawa. Sasa hapo ninaweza kuwa na majibu mawili. Moja, katika historia yote tangu mwanzo mpaka mwisho wa Biblia, watakatifu walipitia mateso mengi. Hilo namba moja. Lakini namba mbili, pia Mungu huwa anajua wewe utakufaje. Yohana Mbatizaji alikuwa ni nabii, alikufa kwa kukatwa kichwa. Hakuwa amekosea. Alikatwa kichwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya starehe tu ya mtu mmoja. Alicheza dansi, furahisha mfalme, mfalme akasema, yani omba chochote unachokitaka. Akaenda kwa mamake. Mama yake alikuwa hampendi Yohana Mbatizaji kwa sababu Yohana Mbatizaji alimkemea mfalme kwamba huyo mke unayekuwa naye sio, ni mke wa ndugu yako. Kwa hiyo mwanamke akaona huyu anataka kuniharibia, tunaita lugha hii wanasema ulaji, anataka kuharibia ulaji huu. Akamwambia, mwanangu, nenda kamwambia mfalme nataka kichwa cha Yohana. Na kutokana na viapo alivyoapa mfalme, akasema, bwana, mimi nataka kichwa cha Yohana. Mfalme akasikitika, akasema, kwa ajili ya viapo? Sasa basi kaleteni kichwa. Wakamkata kichwa, wakamuondoa. Kwa unaweza kuona amekufa kwa nini? Kwa hila. Hiyo inaweza kuwa ni safari yawe kwenda mbinguni. Kama mimi ni mtakatifu, mimi nataka safari ya kwenda mbinguni, nikifa kwa moto, nikifa kwa kupigwa panga, vyovyote nitakavyokufa, mimi nataka kwenda mbinguni. Yaani hiyo ndio target yangu. Huyu amefanya hila, atakutana na mkono wa Mungu mbele ya safari.
Amekuumiza, ameneemeka, haya.
Atakutana na mkono wa Mungu.
Mwisho wa picha.
Lakini kuna jambo jingine katika haya mambo ya maumivu tunayoyapata yayo yanatokea, hatuna budi kutafakari. Tumetoka kusema tumia adhabu mbalimbali kwa ajili ya kuwaonya watu ambao na wao yamkini waliwahi kufanya. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kumwona polisi anampiga vibao mtu, anampiga virungu, alafu unaweza kujua mbona huyu anamuonea kabisa. Mimi na wewe hatujui historia yanayepigwa virungu huko nyuma. Inawezekana naye amewahi kuonea watu kwa mtindo. Sasa sisi hatujui, sisi tunaona tukio tu lile pale. Sisi tunaeleweka? Biblia inasema apandacho mtu, yani hakuna kitu umefanya kimeondoka tu, hapana. Hakuna kitu kimeondoka unless umetubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Ukitubu vyote vinafutwa, unakuwa kama mtoto mchanga. Historia zote za kule nyuma zinafutwa. Lakini hujatubu, unaendelea na nani? Huko nyuma uliwahi kuumiza watu, uliwahi kufanya vyovyote, kuna namna lazima ije kulipwa hiyo. Sababu apandacho mtu ndicho atakachovuna. Lazima hilo lieleweke. Na kuhakikisha mwizi yoyote anaibiwa sana.
Na kuhakikisha anayechukua wake za watu naye mke wake atachukuliwa. Na yani hiyo ni yani, hata kama tupo hapa, kama tunachukuaga wake za watu tujijue kabisa, yani hapa